Asante sana senior, asante sana senior kwa vile umetutambua sisi ni wajinga, lakini mtu mjinga kabisa ni Ruto na Raila. Watu wajinga kabisa Kenya hii ni Ruto na Raila, kwa sababu huwezi ukatuambia sisi tumepigia Ruto kura, sisi tukawa wajinga, alafu wale wajinga wawili wameona jana, ati unasema ati sisi ni nyinyi ni wajinga, ati kura naangalia hapo, ati sisi wajinga wamepigia Ruto kura, ati Ruto ni rais miaka 10. My friend, wacha nikwambie sasa, ndio mkoko umealika maua. Siku ya kufa nyani, siku ya kufa nyani, miti yote hutoresa. Kwanza Ruto alipeleka Raila misituni huko Addis Ababa, ati aende shinde AU. AU ya nani? AU ya nani? Hata hapa wameshindwa, AU ya nani? Mimi nasema hivi, wameanguka huko kama umbwa, hapa wataanguka kama punda. 2027 wataanguka kama punda. Ile nia wamekuja nayo jana, si ile imeandikwa kwa gazeti, hiyo wameificha. Ile nia wamekuja naye, kama Ruto hakukuwa na nia nzuri kwa Wakenya na akashinda kiti na akaanza kuua. Je, Ruto, Raila amekuja kusaidia kuua ama amekuja kusaidia Wakenya? Tusikuwe tu sisi kama watu wenye hawajielewi. Sisi tumegundua ile siri, si hiyo imeandikwa kwa gazeti, siri imeandikwa iko nyuma ya kitabu huko. Kwa hivyo tumewajua 2027 sisi tunawaongoja na kura yetu ndio silaha zetu. Asanteni sana.
Kwa majina, mimi ni Senior Udori. Hawa vijana wametoka hapa kwenye hii floor, hakuna rika langu. Nitakaongea, naongea wewe na hapa, naongea na Kenya. Sisi wa Kenya tumechoka na malumbano. Ukombozi wa kwanza tuliona Mwingereza, Kenyatta akachukua na Mzee Odinga, tukaona tofauti ya Odinga na Kenyatta ni ideology, huyu ataka Uchina, huyu ataka capitalist. Tukaona ya pili ya Moi kuchukua akisema atafuata nyayo za Mzee Kenyatta, tukaona Moi ikaja multipartyism KANU, tukaona siasa KANU chama kimoja, tukaja vyama vingi sasa multipartyism. Kwa uhuru wa kuongea, mtu anatoa maoni kama sahihi. Waliopigania hii kitu hawako sahihi. Uhuru wa kuongea mnaongea hapa. Vijana wadogo wadogo wamezaliwa juzi hawa digital, ambao nchi ni yao. Hawa wazee wanapigania nyinyi, musome, elimu itawasaidia. Lakini mambo ya kuja hapa ya kutukana rais ni makosa. Rais ni symbol of the nation. Rais ndio anaunganisha taifa. Rais sio kabila moja, rais wa taifa. Mkiongea mambo ya AU, ni Kenya ndio imeshindwa, si Ruto, si Raila, ni Kenya ndio imeshindwa katika AU. Kwa nini imeshindwa? Nenda ulize, utafakari. Afrika imekuwa dumping pit, mahali takataka zinatupwa, black continent. Tuna rasilimali Afrika, hatuko maskini, lakini wazungu wametugawanya, the French, Waingereza na Waamerika pia. Ndio sasa hivi vita ya Kongo tunawao kijinga na mali yetu. Raila alikuwa na nia mbaya, ni kusave Afrika iwe moja, dola moja, biashara moja, soko moja, si mbaya, lakini wazungu wajua huyu mtu mwerevu atafungua wajinga macho. Ndio wakafanya bidii wakamwangusha raundi ya tatu ya nne. Ya kwanza aliwashinda, lakini wana sheria zao mpaka upate 2/3 nini. Sasa kuna nini? French speaking, si kuna English speaking, kuna Arabia speaking. Sasa Afrika moja imekuwa dumping pit. Kwa mimi mambo ya hiyo msiongee, ni Kenya ndio imetolewa. Tukija Kenya sasa, acheni Raila kabisa, amefanya jambo zuri kwa manufaa ya Kenya. Tena jana amesema vijana, Bwana Ruto, tuangalie vijana kazi Gen Z. Mambo ya Asha itarekebisha, mambo ya kukata pesa mshahara ya watu ya nyumba itarekebishwa. Hiyo ndio serikali. Usikae miaka mitatu unangoja mtu kumpinga kwenye kura. Ruto ni binadamu, ana baba na mama. He can make mistake. Yes, Angel. Hayuko perfect Ruto. Wacha mzee amsaidie. Na jana amefurahi, amesema huyu ni mzee, ninamheshimu, amekuja kunisaidia tujenge Kenya ili aache legacy. Ruto si mjinga, ana akili yake. Nchi imepata imekwisha. Uhuru aliacha 10 trillion madeni. Uhuru ana miradi yake hajamaliza. Sasa Ruto alipe madeni, Ruto afanye miradi ya Ya Uhuru. Ruto afanye yake alichaguliwa, yake ni bottom up, si bottom down, ji mama mboga. Sasa alipe deni kwanza, alipe mambo ya Uhuru ndio afanye bottom up. Kwa miaka 5 haitoshi, basi tumuongeze miaka 9, aongoze miaka 9. Msimpeleke kwa mbio, mpelekeni polepole, ni binadamu yule, ni mtu mzuri. Tungojee sasa matunda ya jana. Jana ndio mwanzo wa siasa. Hii miaka 2 iliyopita Ruto alikuwa anajirekebisha. Jana ameshika yule mzee. Kenya tuko mbali sana, na Mungu asaidie Kenya, vijana mpate kazi, mwache kwenye magazeti, msitukane rais, pendeni rais wetu, kazi ziko zinaonekana. Mungu asaidie, sina mengi.